We are happy to have you in our studios and also for our today's program. Tunawakaribisha tena kwa njia ya kipekee kwa kipindi chetu ambacho ni kipindi cha Spiritual Battles ama vita vya kiroho ambavyo tunapigana kama Wakristo, na nina imani kwamba kipindi hiki kimekuwa msaada kwetu, kwa maana tumefunzana mambo mengi kutokana na the outcome na pia feedback za watu wengi, wasikilizaji wanaofuatilia. Naam, asante sana msikilizaji, ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa pamoja nami popote ulipo. Najua kuna hata wasikilizaji wengine wanasikiza wakiwa kwa manyumba zao, wengine wako kwa magari, wengine ofisini. Popote ulipo, kuna wale wanatuona live katika mitambo yetu. Kwa majina ni Martin Wambua na nimetoka parokia ya Eastleigh, St. Teresa's ndio parish yangu. Mimi ni Mkatoliki na ninashukuru Mungu kwa zawadi hii. Basi nikiingia tu mara moja kwa kipindi chetu na somo letu la leo ni kwamba wiki iliyopita, last Wednesday, Jumatano iliyopita, tulizungumza sana mambo yanahusiana na laana, na kwa kweli kulingana na maswali na maoni mengi ya Wakristu na watu waliopiga simu nyingi, tumeonelea kwamba hili somo kama vile nilivyowatanguliza, nilisema kwamba hili ni somo refu sana na linaweza chukua muda, kwa sababu hatungependa kuenda mbio. Tungependa sana wasikilizaji wetu waweze kuelewa laana, chanzo cha laana, sababu za laana na ni jinsi gani tunaweza jua kwamba mimi niko katika ufungo wa laana, kwa sababu mambo haya yapo katika Biblia na yapo katika maisha ya watu wa kawaida wa Kristu na watu wote. Tunapatana na challenge za maisha, tunafika mahali tunaona kwamba kuna mambo yetu hayawezi na hayafunguki. Basi tulifunzana sana aina za laana na tukafundisha aina mbili. Nafanya tu recap kidogo kwa sababu ya muda. Tulifunzana laana ambayo inatoka kwa wazazi, the parental curse. Laana zinasababishwa na mambo mengi. Kuna laana zinatokana na maneno, laana zinatokana na vitendo, laana zinatokana na kuvunja kwa sheria za Mwenyezi Mungu, laana za kutoka kuenda kinyume na jinsi tunavyofaa kuishi kama Wakristo. Basi tukaongea kuhusu laana ambayo inatokana na wazazi na tukasoma masomo mengi, haswa somo la kitabu cha Sira. Kitabu cha Sira ni kiko kwa Biblia zile za Wakatoliki, kiko kitabu cha Sira sura ya 3 chapter 3 verse 1 mpaka 16. Yote inazungumza kuhusu baraka za wazazi. Hizi baraka zisipopatikana basi zinageuka zinakuwa laana. Na tukaelezana sana jinsi ambavyo hata sisi wazazi tunastahili kuwa tunaishi na watoto wetu, tusitamke maneno ambayo hayaleti baraka kwa watoto wetu. Na tukafunzana tena laana ambazo zinasababishwa na watu ambao wamemwakilisha Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Kuna watu ambao Mungu amewateua, mapadri wapo, kunao mapasta, kunao watu ambao Mungu amewateua wasimamie kwa niaba ya Mwenyezi Mungu kufanya mambo kadhaa. Kwa hivyo tukasema kwamba watu hawa pia tunapoenda kinyume na mambo yale ambao Mungu amewatuma wafanye, ama tunapowadharau, tunapowaongelelea vibaya, tunapowazoea, tunaona kwamba kuna wengine wamefika level ya mazoea. Tunaona tu huyu ni yule mtu tumemzoea. Tukasoma kitabu cha Mwanzo, tukaona vile Miriam na waliweza kumdharau Moses kwa sababu ni ndugu yao, wameona huyu akile hata alizaliwa mimi ndio nilimbeba. Lakini kutokana ile mazoea, mwishowe wakakuja wakaanza kumuongelelea vibaya Mose, na Mwenyezi Mungu akaachilia ugonjwa. Ugonjwa ukamshika Miriam, ugonjwa wa ukoma. Kwa hivyo mambo hayo tulifunzana na tukaona kwamba yana madhara, yana hatari. Basi leo Ningependa kwa sababu ya maswali mengi kadhaa ambayo yamekuwa yakiulizwa, tunaendeleza tu laana. Hizo ni aina mbili za laana, nitaendeleza aina ya tatu baadaye, lakini ningependa kwanza kuwafungua macho ili tuweze kuelewa, nitajuaje kwamba maisha yangu yako katika hali ya laana? Nitajuaje kwamba niko kwa ufungwa? How will I know that my life iko na symptom ama kuna dalili ama kuna indication ya kwamba ni mimi niko katika laana? Wakati nilikuwa natafakari mambo haya, nikaona kwamba kuna mambo mengi sana, kuna ishara nyingi ambazo unaweza angalia kwa maisha yako na ujue ama ya kudhihirishie kwamba kuna kitu nahitaji kufanya kwa maisha yangu ama maisha ya familia yetu ili Mungu aniondolee hii laana. Kitu moja tuelewe Wakristo, ninapofunza hili somo, ni vyema tuelewe kwamba one of the things, zile sababu zenye zilimfanya Kristu aje ulimwenguni akiwa mwanadamu, moja katika mambo haya ni laana. Ukisoma kitabu cha Wagalatia, Galatians sura ya 3 mstari wa 13 na 14, utaona Yesu alifanyika laana juu ya mti kwa sababu imeandikwa, anayesulibiwa, anayetundikwa juu ya msalaba amelaaniwa. Na Biblia inasema kwa kusulubiwa kwake kama mlaanifu alichukua laana zetu. Kwa hivyo laana, wakati tunagundua kwamba ndani ya maisha yangu kuna symptoms zenye nitaenda kueleza saa hii, kuna dalili za kwamba kuna mambo ya maisha yangu hayafunguki, kuna mambo kadhaa, basi tunayo nafasi ya kumwalika Kristu ambaye he is a curse breaker. We have Jesus who is a curse breaker in our lives. So sitaki hata mafundisho haya yaanze kuleta uoga ndani ya Wakristu. Kama tunamwamini Kristu, then let us believe that Jesus, he came, one of the reasons, one of the manifesto za Kristu. Ukisoma kitabu cha Luke chapter 4, Injili ya Luka sura ya 4 18 kuendelea, hiyo ndio inazungumza manifesto ya Kristu. Yesu alikuja ulimwenguni kuwaweka mateka huru, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia mwaka wa neema. Basi wakati tunagundua hizi madalili ambazo nitaenda kusema hapa, the indications ama symptoms, the signs that show there is a curse in my life, tunayo nafasi ya kumwalika the curse breaker, and this is Jesus. Nimependa kuanza hivyo kwa sababu kuna watu wanabaki in that suspense ama dilemma ya tumefundishwa, then what next? The next is welcome the curse breaker in your life. Alika huyu Kristu ambaye anavunja hizo laana, kwa maana alikuja na yeye mwenyewe akafanyika laana kwa msalaba ili avunje hizo laana zetu.